Karibu sana tuzungumze mengi ya kimichezo. Nipo na mdadisi Hamisi Kabwe mara baada ya mchezo kumalizika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, sare ya magoli 2-2. Kiuchambuzi zaidi ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Bana mtaalamu Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri. Pacome Zouzoua. Niko naangalia hiyo.
Bana matokeo shwari. Matokeo haya yanaonekana Yanga kama amefurahi sana.
Bwana. Mimi nimeshangaa ujue. Nimeshangaa. Unajua nini nimeshangaa? Kwa sababu hapa katikati tulikuwa kila tukisifia Simba, tukisema labda Young Africans kuna eneo imedrop ubora. Tulikuwa tunatukanwa matusi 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 matusi. Lakini sasa kilichonishangaza sasa leo ni kwamba baada ya mechi watu wameshangilia. Of course nawaelewa kwa sababu za kimpira. Unajua kupoteza magoli 2-0. Magoli 2-0 alafu unakuja unafanya comeback, unachomoa na kidogo almanusura upate goli la tatu. Kwa upande mwingine unaweza ukawaelewa. Sibula vizuri. Lakini ilipotoka mechi ya dabi ya Simba na Yanga mpaka leo imefika hapa Young Africans wanashangilia sare, basi Simba inabidi wajipongeze kwamba wameanza kufika kule ambapo walikuwa wanapahitaji. Wameanza kufika pale ambapo walikuwa wanapahitaji, kwa sababu sasa hivi tungekuwa tunazungumza Simba kufungwa, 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 lakini hivi sasa unaona kutoka mechi ya kwanza sare, sare yenyewe ilikuwa mazonge mazonge. Nakumbuka goli lilikataliwa la Simba. Mechi ya pili Zanzibar, kombe la Muungano, Simba wanachukua. Mechi ya tatu hii hapa Simba wanatangulia wenyewe magoli mawili, wanashindwa kumanage game. Young Africans anakuja kufanya comeback, anachomoa, mechi inaisha magoli 2-2. Nakumbuka hii mechi kama ile ya ambayo nakumbuka ile ya Mapinduzi Balama, ile kipenseli ile anapiga mashine mbali kabisa ile. Ndio kama mechi ya leo. So leo nafikiri Simba walifeli kwenye kumanage mechi. Walifeli kwenye kumanage mechi.
Kivipi?
Kwa maana kwamba Simba walitangulia magoli 2-0 mapema kabisa. Kitu ambacho kilikuwa kinapaswa kufanyika kwa sababu Young Africans walikuwa wameingia kwenye mchezo wa leo akiwa amerelax, kwa maana kwamba wao walikuwa wana mtaji wa alama 5 mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sare ama ushindi kwa Young Africans kwao ilikuwa ni faida. Sio vizuri. Kwa hiyo Young Africans obviously walikuwa wameingia wamerelax zaidi kuliko Simba. Pressure ilikuwa sio kubwa sana. Pressure walikuwa hawataki kuapply pressure namna yake, lakini walichofanikiwa Simba ni dakika za mwanzo tu kuwafunga magoli mawili ya haraka. Pale nafikiri ndio walikuwa wametengeneza trick kwa Young Africans namna gani ya kuweza kuwini ule mtego. Sijui umeelewa vizuri. Sasa kilichofeli kwa Simba Sports Club ni game management baada ya kupata yale magoli mawili. How mnaweza mkamanage mchezo? Hiyo ndio ilikuwa shida ya Simba. Walionekana kabisa kuingia kwenye mtego wa Young Africans. Yanga walianza kupush mashambulizi na Simba na wenyewe wakaanza kuishi kwenye pressure ile ile. Wakajikuta wameruhusu goli. Baada ya kuruhusu goli, bahati nzuri kwa manage mchezo wakaenda mpaka half time 2-1. Wamerudi second half. Dakika 15 zile za mwanzo zinakuwa mbaya sana. Kwa sababu timu yote ambayo iko nyuma huwa ina push zile dakika 15 kuweza kupata goli. Na kweli ukaona Young Africans wamefanya sabu, wakamuingiza Aurelio Depp, wakamuingiza na Attohoula Kouassi Yao. Zikaanza kupigwa crosses, wakaanza kucheza na washambuliaji wawili. Na kweli ikaja ikawalipa Young Africans wakapata goli kupitia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Tayari waka level scoreboard. Simba sasa ikabidi sasa waanze tena kurudi tena kwenye mchezo, waanze kusukuma mchezo na kupata goli la tatu. Kwa kukaa kuna mpishano. So kwa upande mmoja sisi tulienjoy kwa sababu mechi ilikuwa iko wazi. Walifungua mechi tukaanza kuona sasa huyu anashambulia, huyu anashambulia. Nafikiri hii ni moja kati ya mechi bora ambazo tumewahi kuzishuhudia za dabi. Nafikiri hii ni dabi namba 1 kwangu mimi. Yeah, of course hii ya leo ni dabi namba 1 kwenye ubora kuanzia quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini as a team walivyocheza leo hii Simba Yanga wamecheza vizuri mno. Wamecheza vizuri mno mno, wamepishana. Unaona quality ya mchezaji mmoja mmoja. Pacome Zouzoua kwenye kiwango bora sana, Libasse Gueye unakuja huko upande wa kina Allan Okello kwa kiasi chake leo, hata kama hakucheza vizuri sana, lakini kuna muda alikuwa anakupa moments fulani hivi. Lakini ukija kwa Duke Abuya, Max Nzengeli kakimbia eneo kubwa la uwanja. So Ni aina ya mechi ambayo kwangu mimi nafikiri nilienjoy zaidi. Alafu unakuja kwa mwalimu mwenyewe Mwamba wa Lusaka Chama, aina ya goli pia alilofunga ni moments fulani hivi bora kwenye mchezo wa leo. So kwangu mimi nafikiri ukiacha kupata sare kwa Young Africans, nje ya hapo mechi ilikuwa nzuri na nafikiri ili deserve kuitwa derby na ili deserve kuwa mechi kubwa ya Tanzania.
Sawa, tuzungumzie bao la Chama ambalo umeligusia hapo. A few moment ukiwa umelitazama lile bao, natumai mara kwanza utakuwa hujaliona vizuri, lakini namna ulivyoangalia marudio
What a goal. What a goal. Kwa Mpanzu namna ambavyo alivyochukua mpira, akajaribu kufanya dribbling, akajaribu wakacheza 1-2, nakumbuka alikuwa ni Enos Luemba yule, namna Mpanzu alivyotoa ile assist, ile acrobatic ya Chama, was superb. One of the best goal. Nafikiri lile ni goli bora la msimu.
La msimu.
Yes, lile ni goli bora la msimu. Mpaka hivi sasa tumepata goli bora la msimu. Labda uko mbele kwenye mechi 10 zinazokuja lifungwe goli lingine tofauti la ajabu, lakini mpaka hivi sasa hakuna goli bora la msimu kama goli la Chama.
Lakini mpaka hivi sasa
Na nafikiri Simba wamefunga magoli mengi mazuri.
Simba
Msimu huu Simba wanafunga magoli mengi mazuri. Goli lingine nakumbuka lilikuwa la Libasse Gueye aliyofunga Fountain Gate, aliwachukua chukua wengi kweli kweli.
na Fountain
I say kiukweli lile goli ni goli zuri sana. Chama ameendelea kuonyesha daraja lake. Daraja lake ni kubwa sana, lakini kama itoshi ameendelea kuonyesha kwamba umri ni namba, lakini kinachofanya kazi zaidi ni akili, maarifa, bila vizuri na kipaji. Na kiukweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Chama kwenye ligi yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Chama kwenye ligi yetu.
Anapaswa kulindwa, miguu yake ya dhahabu,
Kweli anapaswa kuwa miguu ya dhahabu, bora mkubwa, technical ability yake ni kubwa sana. So he deserve respect. Anahitaji heshima kubwa sana kiukweli. Na nafikiri Chama inabidi amalizie mpira wake tu Simba. Amalizie mpira wake, asiende popote.
Asiende popote, ni kama nyota yake ipo Simba.
Yes. Huo ndio ukweli.
Sawa, alama tatu, alama moja ya leo ya Simba ni kama imemkosesha kwenye mbio za ubingwa hivi.
Yes, Simba wamedondosha alama mbele ya Young Africans. Young Africans wamevuna. Ndio maana nakwambia na waelewa mashabiki kushangilia. Inawezekana labda sio kwa sababu ya sare. Ile inawezekana kwanza ya ile comeback ya magoli mawili, lakini pili kuokota alama moja na Simba kudondosha alama mbili. Kitendo cha Simba kudondosha hizi alama mbili kwao, nafikiri kwenye mbio za ubingwa msimu huu inawezekana wakawa wanaanza kujiengua rasmi. Kwa nini? Kwa sababu ya nature ya ligi yetu. Sitegemei kwenye hizi mechi 10 zilizobaki Young Africans kuna eneo anaweza akawadondosha alama kirahisi. Kutokana na mechi ya Simba ndio mechi ambayo wanaweza wakawapa game ngumu sana Young Africans, ikiwezekana hata kuwafunga. Tofauti na hizi timu zingine. Hizi timu zingine ikitokea ni sare, na ikitokea Yanga wamedondosha alama ni kwa sababu ya uzembe wao wao wenyewe.
Kabla hivi sasa tunashuhudia
Ligi yetu sisi ni
ligi
ligi yetu sisi ni nchi mbili tu.
ambazo zinaonyesha ubora.
Hapo hizi timu zingine zimekuwa ni kama vile zinasindikiza tu, zinasindikiza. Of course zipo baadhi ya timu zinatoa challenge TRA, kuna muda JKT wanakupa hizo moments bora, umeona Pamba Jiji angalau msimu, lakini timu nyingi kiukweli ni za kawaida.
Ni kama utawala wa Yanga kwenye dabi umemalizika sasa, kwa namna ambavyo unaangalia hivi sasa Simba
Steve Barker msimu huu nafikiri ameumaliza utawala wa Young Africans kwenye dabi. Naona Simba ukuaji wao sio tu kwenye dabi, yani kwenye eneo la kugombania ubingwa. Kama Simba watabaki na hichi kikosi mpaka msimu unaokuja, wakaongeza mshambuliaji wa maana, sio vizuri, sio tu mshambuliaji mmoja, hata washambuliaji wawili wa maana, kuna uwezekano Simba wakafanya vizuri zaidi msimu ujao kabisa kabisa kabisa, kwa ile kikosi walichokuwa nacho, talents walizokuwa nazo.
unategemea makubwa kutoka kwa Simba, namna ambavyo
Na nafikiri watu wengi wanamkosoa sana Steve Barker, lakini binafsi mimi hapana. Wanapaswa kumwachia aendelee kutengeneza hii timu, aendelee kuiunda timu na kuwa bora zaidi, kwa sababu Simba ilivyoanza mpaka hapa ilipofika ni tofauti kabisa. Yaani unaona kabisa Simba kadiri ya muda unavyozidi kwenda inazidi kuwa hatari, wanazidi kuimarika na kuwa bora. So kwangu mimi nafikiri Simba wana bonge moja la timu. Ukiacha utawala wa dabi kuufikia sasa, wanaanza kuupoteza rasmi ile kufungwa fungwa over na Young Africans. Kuna eneo unaanza kuona sasa wanaanza kuenda kwenye daraja la kwenda sasa kumpiti kwenye level ya nini ya ubingwa, na ikiwezekana kwenda kuchukua ubingwa. So msimu huu nafikiri ili wadhihirishe hilo rasmi inabidi waugawe kwenye maeneo mawili. Kama watakosa ligi kuu basi wachukue kombe la TFF. Wakichukua kombe la TFF rasmi sasa nitakuwa nawavisha Simba taji la kwamba wanaenda sasa kucompete na Yanga kwenye ubingwa kwa msimu ujao.
wamechukua kombe la shirikisho la CRDB.
Yes, yes.
Kukosekana kwa Anicet Oura leo hii, nimeona umepost na umeandika
Ulipo. Ni pigo, ilikuwa ni pigo. Kwa mfano kama leo Elie Mpanzu Kibisawala nafikiri hakuwa na game nzuri sana, na kama Anicet Oura angekuwepo kiukweli, nafikiri Simba angekuwa na makali zaidi kwenye lile eneo la winga wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu ya skill set yake, technical ability yake, uwezo mkubwa sana wa kuwaforce wapinzani kuweza kufanya makosa, uwezo wa kufunga. Oura ni moja kati ya wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Simba.
Na leo pia kukosekana ni kama kulikuwa kuna unafuu na
Pengo, yani kulikuwa kuna unafuu. Tena kwa siku ya leo, kwa mfano kama Israel Patrick Mwenda leo hakuwa na siku nzuri.
Kipindi cha kwanza.
I say. Ingekuwa ni hatari sana. Nafikiri Mpanzu leo aliipania sana mechi.
Mechi ya leo.
Aliipania sana, akataka kuonyesha mambo mengi sana, akawa anang'ang'ania mpira, anataka kufanya vitu vingi sana. Hiyo kidogo ilimtoa kwenye mchezo, lakini Anicet Oura unajua anaishi kwenye daraja lake. So leo angeweza kuwaletea shida sana Young Africans kama angekuwepo.
Shukrani kaka.
Asante sana.